Kwa majina naitwa Sofia Petro, naishi Mongoro. Nilikuwa nimesafiri wiki ile Jumatatu, nilisafiri nikaenda Bukoba. Mungu alisimamia nikafika salama, nikarudi tena Jumatatu tena inayofuata. Kila upendo nilishukuru Mungu, mabasi yanavyokimbia huko Bukoba, unaamka saa 10 unaenda stendi, lakini yanavyokimbia yanapita yanapita tu, lakini Mungu ananisaidia, alituepusha na kajukuu kangu tukafika salama.
Amina.
Ila baba nilimwaga Jumapili ile.
Amina. Sisi kwetu mabasi lazima yakimbie, maana watu wanataka hela.
Nashukuru sana baba kwa maombi yako baba.
Wawai
Nakushukuru sana baba.
Amina. Huko ni pesa, wanatafuta pesa mama. Si umeona eh?
Baba.
Si umeona wanavyojenga na nyumba? Umeona?
Wamejenga vizuri sana hapo Itawa.
Waambie hawa hawajui. Waambie watu wana.
Mimi kwa nimeenda Itawa ndio sana sana, na mahindi makubwa, maharage makubwa, yaani mvua inanyesha, mvua inanyesha sana huko.
Umeona nyumba za kisasa mpaka porini mpaka wapi? Umeona eh? Umeona? Ah, waambie sasa kule mvua inanyeshaga tu. Sijui huku mlifanya kosa gani mpaka mvua ina.
Mbarikiwe na Bwana.
Amina. Wamekuelewa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa jina naitwa Doto Elias, natokea Mongoro. Mimi nimekuja Kahama mwezi wa 6. Nimeokoka mwezi wa 6 mwaka huu. Siku ya kwanza kufika Kahama, cha kwanza nilisikiliza maombi ya baba ile ya saa 4. Baada ya kusikiliza nikaguswa sana moyo. Nikasema hii kanisa liko sehemu gani? Juma lililofuata sikufika kanisani. Lakini juma lililofuata tena nilijitahidi ili nifike kanisani. Nilifika hapa nikasikiliza maombi ya baba, yani akanigusa jinsi ya maisha yangu, jinsi nilivyokuwa naishi. Mimi ni dereva wa mabasi kwenda mkoani, lakini kazi ilisimama ndani ya miaka 2. Lakini kwa kusikiliza kwangu maombi kuanzia ile saa 4 na saa 9 nilikuwa silali. Yaani kile kifika saa 9 niko macho nasikiza maombi. Mpaka nilikuwa na ugomvi mimi na mke wangu tunagombana, unasikiza redio moja tu, moja tu. Nikamwambia ndio upako wangu mimi napoupata, acha nisikilize. Ikabidi nikaenda kununua sabufa kwa hela yangu, nikasema acha nisikilize, wewe kana redio yako hii ndogo. Mimi maombi siwezi kuacha kuyasikiliza, lazima niyasikilize kwa sababu yananitenda, yananigusa maisha yangu. Nilikuwa nakuja kwa baba pale redioni, tunapiga naye story, ananishauri, wewe vumilia tu. Nikamwambia sawa baba, hamna shida. Majaribu yalikuwa yanakuja, namshukuru Mungu, akasema Mungu wewe ndio muweza. Yesu gusa maisha yangu, tawala moyo wangu, utanisimamia, kazi nitapata tu. Nilikuwa nakuja tu kwa baba hapo, naona kijana huyo na Ndorosi, tunasalimiana, maisha yanaendelea. Sasa ile ilikuwa juzi nikapigiwa simu, niko tu nyumbani nimetulia, natengeneza samaki pale, na nilikuwa natengeneza samaki na kaanga, namsaidia mke wangu. Unajua kazi ni kusaidizana kama uko nyumbani. Namsaidia, tunakaanga samaki pale. Mara nikaona simu, nikasema namba ya nani ngeni, nikaipokea. Nikaambiwa andaa vitu vyako, leseni yako, vyeti vyako, ndio uende kwenye interview. Nikapiga magoti, nikasema hata kukaanga samaki. Nikasema, Mungu, umesikiza maombi yangu na kushukuru, umetenda mema, kwa sababu wewe ni mwaminifu kila siku, kila saa, kila dakika, wewe ni mwaminifu. Nikaendelea kukaanga pale. Siku ya Jumapili nikaja hapa nikamwambia baba, mimi yani nikimaliza tu ibada hapa naenda Mwanza kwenye interview. Akaniambia nakupa mkono wa baraka, nenda. Nimefika kule Mwanza Ijumaa ile Jumapili. Nimetoka hapa jioni, nimefika salama. Jumatatu nikaenda kule kwenye interview. Tumekaa kuanzia asubuhi mpaka saa 10. Kaanza kuwaza hapa kuna interview kweli hapa? Lakini nikajipa moyo akasema Yesu anatenda. Mara nikaitwa, jina langu ni la pili. Nikaitwa Doto Elias njoo. Nikaenda pale nikakutana na maswali ambayo sijawahi kukutana nayo. Nikaanza kuwaza, nikasema Mungu wewe ni muweza, nijibu kadri ya uwezo unavyonisimamia. Nikajibu maswali. Nilipojibu pale jamaa akaniambiaje, basi wewe nenda tutakupigia simu. Nikatoka hapo nikamshukuru Mungu, akasema wewe umetenda. Hatua ya kwanza nimeimaliza, nasubiri hatua ya pili. Ndio mpaka sasa hivi nasubiri hatua ya pili, niambiwa nitapigiwa simu. Namshukuru sana baba kwa kunipa moyo, kwambia wewe usikate tamaa, omba, tulia kwa Mungu, utafanikiwa tu.
Na mimi nikasema Mungu unatenda, unaweza. Na mimi waka silali. Yaani niko lazi hata nimsahau mke wangu, lakini maombi waka sisahau. Waka sisahau kwa sababu Mungu ananitia nguvu, ananitia moyo. Yaani niko lazi hata nisilale kabisa, lakini maombi lazima niombe.
Amina.
Lazima niombe. Namshukuru sana mtu wa Mungu. Nakushukuru sana baba.
Kama mke kako leo umekuja nako?
Nimemwacha nyumbani.
Akijaga ni kudondoka tu.
Yeye akijaga hapa waka nikodondoka. Hata nyumbani jana alidondoka kwenye maombi ya Mwakasege.
Hata jana.
Alidondoka pale, nikamwambia Yesu unatenda miujiza. Tenda wema, tawala moyo wa huyu mama huyu. Lazima atajua tu. Lazima atatenda tu, atafunguliwa.
Atafunguliwa. Atafunguliwa.
Mimi usinione hivi najifanyaga nyumbani kama vile mjinga mjinga, lakini najua nachokifanya baadaye.
Amina.
Mwanamke anaweza kuwa nagombana, lakini mimi najishusha, namwambia Mungu, nipe moyo wa uvumilivu, nitie moyo.
Amina.
Nisiwe mwanaume mkorofi, niwe mwanaume mpole hivi hivi siku zote. Ili watoto wangu baadaye waje kusema, baba alikuwa mpole, kumbe alikuwa ajua siri ya Mungu anavyoniongoza, Roho Mtakatifu anavyonipa nguvu.
Amina. Amina. Amina.
Asante sana mtu wa Mungu.
Upendo vumilia yote.
Yote kwa kweli.